Ulipo mtazamaji, hujambo? Naitwa Beni Mwanantala kutoka TRC Reli TV. Mtazamaji, leo tumeandika historia wanareli na wanaarusha kwa ujumla baada ya kupokea treni ya kwanza ya majaribio ya mizigo ikiwa na mabehewa 10 ikitoka Tanga inapita Moshi hadi hapa Arusha. Mtazamaji, hii ni historia ambayo imeandikwa na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli baada ya kuahidi mwaka 2015 na huu ndio utekelezaji wake. Nataka nikuoneshe tu mapokezi ya treni hii ambayo imepokelewa na mkuu wa wilaya ya Arusha mjini Kenan, lakini ikisindikizwa na mkuu wa wilaya ya Arumeru Jerry Muro. Mambo yalikuwa hivi mtazamaji, karibu. Naam mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia ni mamia ya wananchi wa mkoa huu wa Arusha ambao wamejitokeza kwa wingi sana kuweza kuipokea treni ya kwanza ya majaribio, treni ya mzigo. Kama ambavyo unashuhudia, ukiangalia kushoto mamia wamejaa ya wananchi, lakini Tino walete upande wa kulia, tazama kulia namna ambavyo wamejaa wananchi, wako mamia wamejitokeza kuja kushuhudia ahadi ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, namna ambavyo wanapunga mkono. Tino waonyeshe tena namna ambavyo wanapunga mkono, ni mamia wananchi mtazamaji. Hiyo ndio hali halisi ambayo ipo hapa katika station ya Arusha. Ni baada ya miaka 30 treni hii haijawahi kutokea. Huyu ndio Dr. John Pombe Magufuli. Hapa ni kazi tu, baba wa vitendo amedhihirisha kwa wananchi hawa kama ambavyo unashuhudia mtazamaji. TRC, maendeleo yetu, taifa letu, hapa kazi tu. Asante sana. Mtazamaji, baada ya kushuhudia treni yetu hii ya kwanza ya mizigo ya majaribio ikifika hapa Arusha, mkuu wa wilaya ya Arumeru Jerry Muro akaweza kumkabidhi treni hiyo mkuu wa wilaya ya Arusha mjini, kama vile ambavyo amekuwa akikabidhiana mwenge. Sasa hii ni ukabidhiano wa treni. Mambo yakawa hivi na wakapata nafasi ya kuzungumza na wananchi kuhusiana na ujio wa treni hii kwa mara ya kwanza baada ya miaka 30.
Una fursa kubwa kwenu kina mama, kwenu vijana wenzangu. Kina mama, fursa ya kwanza mlionayo hapa hapa mliposimama, treni kabla ya kuanza safari, treni itapakia abiria hapa. Ikipakia abiria hapa, wewe unabeba sahani yako ya mahindi ya kuchemsha unakuja hapa. Wewe unabeba maandazi yako unakuja hapa. Na hapa mtaruhusiwa kufanya biashara bure bila mtu kuwanyanyasa. Lakini cha pili, kwa kina baba na vijana wenzangu, kina baba wale ambao mlikuwa mna watoto wako Dar es Salaam, kina mama mliokuwa na watoto na wajukuu wako Dar es Salaam, treni hapa itaanza safari saa 10. Unaanza kula chakula cha mchana nyumbani kwako, unakuja hapa unapanda treni. Asubuhi wenzio wakiamka wakiwa Arusha, wewe unaamka asubuhi uko Dar es Salaam. Unachofanya unamgongea mtoto wako nyumba, unamwambia nimekuja, nataka tunywe chai pamoja hapa.
Lakini tumesema miaka 30 treni haijawahi kufika Arusha, lakini leo tunaiona treni imefika hapa, na hii kazi imefanywa ndani ya miaka 5 ya serikali ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na ukarabati wa reli hii umegharimu zaidi ya bilioni 14 mpaka treni inafika hapa. Ni fedha nyingi, na muipigie serikali makofi kwa kazi kubwa ambayo wamefanya. Lakini faida kubwa ya hii treni, kwanza, wanufaika wakubwa ni wananchi wa Arusha.
Mizigo itasafirishwa kwa wakati, lakini gharama zitakuwa ndogo sana. Hii treni imefika hapa, lakini imekuja na mzigo wa simenti hapa. Simenti tumezoea kuona ikiuzwa gharama kubwa, lakini ujio wa treni gharama ya simenti inaenda kushuka kwa wananchi mmoja mmoja. Dr. Magufuli oye! Kwa hiyo hata watu ambao walikuwa wanapata changamoto ya ujenzi, Dr. Magufuli amewaletea treni ili muweze kujenga. Hapo vipi? Hapo vipi? Nani kama Magufuli?
Upande wao wawakilishi wa TRC kwa maana ya kaimu mkurugenzi uendeshaji kutoka shirika la reli Tanzania TRC Focus Makoye Sahani na meneja uhusiano kutoka shirika la reli Tanzania TRC Jamila Mbaruku wakapata nafasi ya kuzungumzia kuhusiana na tukio hili kubwa la kihistoria.
Tunashukuru sana kwa kazi iliyofanyika na kwa wanareli wenzetu. Hii ni treni ya kwanza ya majaribio, treni ya kwanza ya majaribio ya mizigo. Treni zingine zitafuata baadaye, kutakuwa na treni ya abiria. Sisi kama wanareli tunatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais kupitia wizara yetu, kupitia kwa mkurugenzi wetu mkuu, na sisi kama watendaji wasaidizi wa mkurugenzi mkuu tunahakikisha kwamba kila kilichopangwa kinawezekana. Ndio mwenye mahusiano yake.
I say, yani naweza kusema kuwa nina furaha ya kupitiliza, na furaha kwa sababu jinsi wananchi wa Arusha walivyotupokea, si tu wananchi peke yake, mpaka viongozi, tukianzia kwa mkuu wa mkoa wa Arusha, tunamshukuru sana wakuu wa wilaya ambao tunafarijika zaidi kuona vijana wenzetu wakiwa wanaendesha gurudumu hili la uongozi na vijana wamekubalika. Uzuri zaidi tunashukuru wananchi wa Arusha wameelewa, kwa sababu tulikuwa hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya uelewa kuhusiana na usalama katika njia ya reli, lakini pia kuwa walinzi wa miundombinu ya reli. Kutokana na kampeni hii ambayo tulikuwa tukiiendesha, kwa kweli tumepokewa vizuri na wana Arusha.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, historia inaendelea kuandikwa hapa mkoani Arusha. Baada ya miaka 30, Dr. John Pombe Magufuli, baba wa vitendo, anafanya kazi hii ya kuleta treni ya kwanza ya majaribio ya mizigo ikiwa na saruji ambayo imetoka huko Tanga. Ninao baadhi ya wananchi, mtazamaji, ambao wamejitokeza kwa wingi kushuhudia treni hii, wako hapa. Mmoja wao ni pamoja na huyu. Karibu sana mheshimiwa. Karibu sana. Kwa faida ya umma, unaitwa nani mzee wangu?
Asante ndugu mtangazaji. Mimi naitwa ndugu James Peter Ndarvo, ni mkazi mimi ni mwanaharakati wa jiji la Arusha, ni kada wa Chama cha Mapinduzi.
Ni nani wewe? Ndio.
Kwa kweli tunasema treni hii tumeipokea kwa mikono miwili na wananchi kwa kweli wameipokea na wameipenda kwamba kazi ya Rais Mheshimiwa John Pombe Magufuli ni kazi ya vitendo na sio maneno matupu. Kwa hiyo tuendelee kumuunga Mheshimiwa Rais mkono ili afanye yale ambayo kwa kweli inamgusa kila mmoja wetu.
Hebu niambie, unajisikiaje kuona treni hii mara ya kwanza kabisa Venus?
Yaani sijaigi kuonaga treni, yani naangaliaga tu kwenye video, lakini tunaonaga tu reli, nasikiaga honi sometime, lakini leo yani nimefarijika kuona treni na tunaletewa maendeleo mazuri hapa Arusha.
Wow. Ndiyo. Safi kabisa. Unamwambia nini Mheshimiwa Rais Magufuli?
Yani tunampa pongezi. Tunamwambia asante kwa kutuletea mradi hapa Arusha.
Safi.
Namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kutuletea mkombozi wetu Dr. John Pombe Magufuli. Kwa maana toka nimezaliwa niliona treni nikiwa mdogo, hatimaye leo nimeona treni nikiwa mkubwa. Kwa pongezi zangu sana nampa Magufuli na nazidi kumwombea kwamba kwa Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, azidi kufanyia mazuri zaidi ya haya.
Mare, nafurahi sana, nashukuru rais wetu kwa kutuletea treni. Mungu amsaidie.
Magufuli hoye! Magufuli safi! Wanasamunge hoye! Basi rasmi ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mimi nikiwa mjasiriamali wa NMC ninamshukuru sana kwa ajili Mheshimiwa Rais ametufanyia mambo ya ajabu katika mkoa wa Arusha. Pia kuiona treni kwa leo kwa baada ya miaka 30, tunasema Magufuli hoye! Magufuli safi!
Nyumba sio kama shavu, hata umshikaji aweza jenga. Huna utafiti usiongee, ukiwa sio mtoaji ukipewa usipokee. Kifo huwezi risiti, ndo maana nakaza moyo. Hakuna special city village ila Soroyo. Mimi ni referee, producer ndo Magufuli. Hodhi bila ya kazi na hii treni ndio mpango. Treni oye!
Mtazamaji, mwaka 2015 Dr. John Pombe Magufuli aliahidi kurejesha usafiri wa treni kwa mikoa ya kaskazini, na Arusha ni baada ya miaka 30 wanaishuhudia treni ya kwanza ya majaribio ikiwa na mabehewa 10.
Huu ni mwanzo, hizi ni dalili tu. Treni ya abiria itakanyaga mwisho wa mwezi huu ikiwa na zaidi ya mabehewa 16. Huyu ndo Dr. John Pombe Magufuli, baba wa vitendo. Hapana shaka huu ndo utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Hii ni TRC Reli TV.